Kijana ambaye alidiriki kubeba mziki wa Arusha, mziki wa hip hop, mziki pia ambao pia una mahadhi yake ya ile wa boom kupap. Mziki fulani hivi ambao pia unasikilizwa na watu ambao wametulia kidogo. Hauwezi kusikiliza mziki wa hip hop kidogo ukiwa umechangamka au una vibe fulani hivi, lakini nowadays kuna watu wanatengeneza hip hop ambazo of course zina vibe la kutosha na stuff like that. Lakini naomba nikukutanisha na huyu hapa kijana ambaye pia alibeba mziki wa hip hop tangu miaka ile mpaka leo anaendelea kubeba mziki wa hip hop, amewatoa wasanii wengi. Anaitwa Fidovato, anayewakilisha AR Arusha kabisa. Mazingira yake na makazi yake maalum yako hapa hapa Arusha, of course Geneva of Africa. So kipande hii unaweza kukutana na Fidovato mitaa fulani hivi anazunguka na vitu kama hivyo. Yeye ni kijana ambaye pia amejihusisha kuwainua vijana mbalimbali wa mziki wakiwemo Machali wa Tundu, Jose G pamoja na Dogo Tundu kuhakikisha kipaji chao hakifi hivi hivi. Lakini mpaka sasa hivi hawafanyi kazi wote na stuff like that. Kuna mambo fulani hivi pale katikati yalifanyika, that's why mpaka leo hatuoni wanafanya kazi. So kilichonileta hapa ni kumzungumzia huyu hapa Fidovato, CEO wa Vato Local Soldiers kutoka hapa hapa Arusha. So yeye wakati anafanya mahojiano na moja kati ya kipindi kwenye redio hapa hapa nchini Tanzania, alisema ngoma yake na Rayvanny ambayo pia inaondoka kwa jina la Chugahio ni kali sana na inastahili kwa sasa, japo yani hiyo ngoma inastahili kwenda kuingia kwenye tuzo mbalimbali, lakini japo kuna ngoma kali ambazo pia amezitaja za hip hop. Kuna ngoma moja ya Roma Mkatoliki pamoja na Chidbenz ambayo pia imefanya vizuri sana pia. Yeye pia akaendelea kusema sio lazima aseme tu au ataje ngoma zake tu kuwa ni nzuri. Darasa pia ni moja kati ya mwana hip hop, pia ana ngoma kali nyingi sana. Sijui celebrate na nini na mambo kama hayo, umeona. So kwa hiyo yeye hata akisema anakosa tuzo kuhusiana na ngoma yake pamoja na Rayvanny ambayo pia ilipewa jina la Chugahio, mpaka sasa hivi inafanya vizuri, imepiga streams za kutosha, imepiga viewers wa kutosha ndani ya mtandao wa YouTube. Hawezi akalalamika kwa sababu anajua kuna magoma makali ambayo pia yameshakwisha kutolewa na kina Chidbenz, kina Roma Mkatoliki, kina Darasa na wasanii wengine wa Hip to the Hope. Kwa hiyo yeye anasema anaheshimu tu mziki mzuri. Kwa hata ikitokea yeye ngoma zake hazijawekwa kwenye hizo categories za kugombania tuzo mbalimbali, yeye hawazi, ila yeye anaheshimu mziki mzuri ambao pia unaendelea kufanywa na wasanii kutoka hapa hapa Tanzania, especially wale wanaowakilisha Arusha. Lakini Fidovato ni moja kati ya msanii fulani hivi yuko cool, ukikutana naye yuko peace, hana mambo mengi kabisa. So mimi pia nimeshapata time ya kukutana naye, ingawa ilikuwa ni kwa mbali, lakini mimi nadhani utakuwa unaelewa kama ni mtu fulani hivi ambao pia ushe kukutana na Fidovato. Lakini wengine wanasema kuna hali fulani hivi ya ukorofi, lakini mtu yeyote huwa ni mkorofi kutokana ukiingia kwenye 18 zake na stuff like that, si ndio? Iko kikubwa sio cha kuongelea zaidi, lakini kikubwa zaidi cha kuzungumzia hapa, yeye amesema kwamba hata kama ngoma yake na Rayvanny ile Chugahio ikisema haijaingia kwenye kategori mbalimbali za kuwania tuzo mbalimbali Afrika na dunia kwa ujumla, basi hatalalamika kwa sababu anaamini kuna mziki mzuri ambao pia unatengenezwa na wasanii kutoka Tanzania. What's your comment kuhusiana na Fidovato kutoka AR hapo chini kwenye comment section inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV, siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare video mbalimbali ambao sisi tunashare hapa. Kutoka Geneva of Africa wananiita Mr. Code 133 Morning himself na sign out kijanja na kibabe zaidi.